Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndio maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu, au hii nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'll be stupid to do that. Kwa sababu yani, how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo to mimi naona ni nonsense. Kuniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nini. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kwenye provoke labda ili nijibu nimpe attention na nini. Mimi si focus, nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona ni golden chance ndio aitumie. Kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia. Show za watu wengine. Sasa tafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu hataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu, hapo kuna nani. But kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia, nimesusa show, nimeondoka. Yaani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yaani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana mpaka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zesh, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi, hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi, na wasanii wengine wengi sasa, wakina Wahu, wakina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So haihitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria, na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Saudi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao wanaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi, kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nilifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido imekuja mapiano sasa hivi, nimefanya nyimbo shughuli, nimefanya Koma Sava ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia. Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara, wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara. It's all about love. Mambo vipi?
Mimi ni Diamond Platnumz, la Masimba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, aka kimya tu naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club ya Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform. Na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa nini niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu. Anakuja na story yake kila mtu. Huyu sio sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu. Sana. Nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii. Na to me muziki siufanyi tu kwa sababu yangu. Nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Mkuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Na hata show yangu ya mwisho, October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage, napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu asubuhi muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ukimaliza utanistua. Vurugu, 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 hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine. Nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, kuja nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu kwa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu mbona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa ishapita masaa mawili, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea, na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja. Kwa hiyo jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu kila kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu. Na pia msanii atapanda. Haya. Tukakaa tena, mida inaenda. Sasa kunaelekea kuwa alfajiri. Yaani alfajiri zapo kunafika saa 9. Kunatakiwa kwenda asubuhi.
Manager akamuita mwandaaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana. Lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sasa zitusu. Kitu cha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanga. Okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale. Kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri. Sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi kusema nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Upande Zuchu kuna vurugu, Rayvany kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia watu watakasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona madharau, show haitakuwa pia nzuri kwa sababu sasa msanii anakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanalipa fedha zao, lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, na anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi kurudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kwenda kufanya show ni tulifika pale mapema, tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alipanga pengine. Kusema wakati mwingine akiandaa vizuri inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza na mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headline tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headline ya kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show mashabiki wanapiga miayo. Hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni 90% na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia, mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Mimi nika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale. Nilipwa dola 150,000. Dola 150,000 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri uko tayari. Nakuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Hakuna eti mimi si ni force, nilazimishe sio kupanda hii. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwa kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu.
Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headliner. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu, au hii nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'd be stupid to do that. Kwa sababu yani, how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu wanakuja wanafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo to mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kwenye provoke labda ili nijibu nimpe attention na nini. Mimi si focus, nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona labda ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa tafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu onekana alizuia. Sasa meneja yangu hataweza akasema hapa akaenda, kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka. Yaani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yaani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zeshi, yani kwa vitu vya imani tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi, hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi. Na wasanii wengine wengi sasa, wakina Wahu, wakina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So haihitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria. Na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Saudi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu atakuwa, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao wanaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi, kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nilifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido imekuja mapiano sasa hivi, nimefanya nyimbo shu, nimefanya koma savaa ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia.
Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara, wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara. It's all about love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB